Tukae na mwanamke, lazima tukae na kijana, lakini mwanamke kwanza.
Okay. Sasa katika makundi haya ambayo mmekuwa mkitoa elimu, sijaona kuhusiana na elimu kwa wakina baba. Ni kwa nini mmewatenga wakati wao, ukizungumza swala la kifamilia kwenye mfumo dume, kwenye swala la ukatili utakuta baba amehusishwa. Ukizungumza kwenye swala pia la kushirikiana mama katika malezi, baba naye amehusishwa pale. Kwa nini kundi hili mmeliacha?
Hatujawatenga kina baba. Tunaamini kwamba mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, ni mjenzi wa nyumba yake, ni kipenzi cha watoto na mume, ni mshawishi wa tabia njema kwa jamii. Ndio maana tumemlenga kwamba tukimpata huyu basi jamii itainuka kwa uharaka sana.
Okay.
Ndio, lakini wakina baba hatujawatenga. Ndio.
Lakini kuna usemi mwingine ukasikia kwamba ukishamsaidia mwanamke tu nyumbani hapakaliki.
Hapana, ni mitazamo. Mitazamo iko tofauti. Sisi mtazamo wetu ili tuinue jamii lazima tumuinue mwanamke. Sasa kuna mwingine mtazamo wake anafikiri kwamba mwanamke akipata ndio hivyo, ni mitazamo, atanyanyasa hata nini.
Ataninyanyasa. Mwanaume sipaswi kuwa na kiwango sawa cha kipato sawa na mwanamke.
Hapana. Ngoja nikwambie dada Lucy. Unajua dunia kwa nini inamwamini mwanamke? Unajua kwa nini mataifa kwa nini yanamsapoti mwanamke? Kwa nini serikali yetu ya Tanzania inaimba mwanamke mwanamke? Ilishafanya tafiti ikaona kwamba hawa kwenye jamii ndio wanaoinua uchumi wa jamii. Kwa hiyo sio kama ni mitazamo tu lakini.